Channel 10.
Hali ya amani katika soko kuu la samaki na matunda jijini Mwanza leo imetoweka baada ya viongozi wa soko hilo wanaodaiwa kuhujumu michango ya wafanyabiashara kutembezewa kipigo, huku akina mama wakiangua vilio vya kutoutaka uongozi huo kuwepo madarakani. Tujiunge na Henry Kavirondo wa taarifa kamili.
Hiki ni kipigo anachotembezewa Yohana Juma ambaye ni mmoja kati ya wafanyabiashara wanaounda umoja wa wafanyabiashara wadogo mkoani Mwanza, Machinga, unaodaiwa kuwa haupo madarakani kikatiba.
Wameaminisha kwamba mimi ni adui, kwa maana ya kwamba niko upande mwingine tofauti na upande wao, na ndio hiki wanachoona kama mimi ni wasaliti. Ni uelewa tu mdogo.
Baada ya kipigo hicho, Channel 10 ikasikiliza kilio cha wafanyabiashara hao, ambapo miongoni mwao wameangua vilio wakidai kuwa ni zaidi ya mwezi mmoja sasa wananyanyaswa kwa kuchangishwa michango isiyokuwa rasmi, huku wengine wakinyang'anywa maeneo ya biashara.
Diwani atuambie tushike wapi, hata mbunge atuambie tushike wapi, hata Magufuli atuambie twende wapi. Tumechoka na manyanyaso ya Saidi Tembo jamani. Tutaweka watoto wetu wapi? Tupeleke watoto wetu wapi? Wengine hapa tuko wajane, hatuna hata wanaume.
Tuna familia, tunasomesha, wasitufanye namna hiyo. Ye mtu mzima mzee ana kufanya jambo na wenzie, kuja kufanya fujo kwa mama hapa ni haki hiyo? Anaulizwa sasa hivi aseme ukweli, anasema hana cha kuongea, hana cha kuongea, nina kati ya ndio chanzo. Tumechoka naye.
Kutokana na sakata hilo, aliyekuwa mwenyekiti wa umoja huo Juma Sumuni akathibitisha madai hayo baada ya kuporwa wadhifa wake na viongozi waliopo sasa madarakani bila utaratibu wa kikatiba kufuatwa.
Hata waziri mkuu tunamuomba atusaidie, na mkuu wa mkoa wetu hapo alipo, tuna taarifa tulishampelekea, hatujui kama zimemfikia bado ziko mezani, hatujui, lakini tunaomba msaada wake.
Kwa kuwa suala hili linawalenga zaidi viongozi waliopo sasa madarakani, Channel 10 ikalazimika kumtafuta Saidi Tembo anayedaiwa kuwalazimisha wafanyabiashara hao wamuite rais wao, na alipopatikana kituo hiki kikamuuliza kuna dosari gani kuhusu wadhifa wake.
Mimi nijiite rais, mimi ni nani? Nilichaguliwa kwa mujibu wa katiba na niko kwa mujibu wa katiba.
Je, mhasisi wa umoja wa katiba ya wafanyabiashara wadogo Machinga mkoa wa Mwanza Joseph Samuel anazungumziaje uhalali wa nafasi hiyo kikatiba?
Uwepo wa viongozi wa machinga kwa sasa ni batili na ni makosa makubwa kisheria, na ndio maana chanzo cha hayo matukio wanafanya kwa sababu hawajui utaratibu wa katiba.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Na mtazamaji, hiyo ndio hali ilivyojitokeza leo katika soko kuu la samaki na matunda jijini Mwanza. Mtazamaji tupa